Majira ya saa 2 za asubuhi, mwanaume mmoja, tumpatie jina la Kibati, kama ilivyo kawaida, aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini kwake. Lakini kabla ya kutoka, alimwarifu mke wake kuwa siku hiyo kwao itakuwa ni siku ngumu, kwa sababu itakuwa ni siku ya kuhamisha mzigo. Kwa hiyo itamchukua muda kwa ajili ya kurudi, kwa maana atachelewa kurudi. Mke alikubali lile swala na akamruhusu mume wake, akiamini kuwa atachelewa kurudi. Inaweza ikafika mida ya saa 3 hivi, saa 4, kwa sababu mwanaume alikuwa siku zote anarudi majira ya saa 11, saa 12 za jioni. Lakini siku ile kweli ilikuwa ndefu kwa Bwana Kibati, kwa sababu ilimpelekea kuchelewa kurudi hadi kufikia majira ya saa 7 za usiku kutokana na ugumu wa kazi. Sasa wakati anarejea nyumbani majira ya usiku kwa mke mkubwa, alipogonga mlango, mke wake aliuliza ni nani? Akamwambia kuwa ni mimi mume wako. Akamuuliza umetoka wapi usiku huu? Akamwambia sasa hivi kama nilivyokuarifu kuwa nitachelewa kurudi kazini, ndivyo ambavyo nimerudi muda huu. Mke alikataa kata kata, asikubali kila ambacho anaambiwa. Lakini Bwana Kibati kwa ushawishi na ushahidi wote ambao aliutoa kuwa alikuwa amechelewa kutokana na sababu za kazi, mwanamke alikataa na akasema kuwa akiamini kwamba alikuwa katika nyumba ya mke mdogo. Kwa hivyo akamwamuru kuwa arudi nyumbani kwa mke mdogo ambapo alipokuwa, huku asijue kuwa mume wake alichelewa kwa sababu ya kazi. Bwana Kibati baada ya kulazimisha sana, baada ya kuomba sana afunguliwe mlango, mwisho wa yote ilibidi akubali kushindwa, kwa sababu alikuwa na nyumba mbili, akaamini kuwa akienda kwa mke mdogo mambo yatakuwa mazuri. Basi Kibati akaenda kwa mke mdogo, ilimbidi achukue safari kuelekea kwa mke mdogo. Kufika kwa mke mdogo majira kama ya saa 8 hivi na nusu, mke mdogo alivyogongewa akauliza nani? Akasema kuwa ni mimi mume wako Kibati. Pia akakataa kumfungulia, akasema kuwa mimi sitaki zamu ambazo zinaanza majira ya usiku, rudi kwa mke mkubwa ambaye ulikuwepo huko. Kibati asijue nini cha kufanya, muda umekwenda kweli kweli, amechoka hoi kutokana na machovu ya kazi. Ilibidi ajikalie tu chini ya mlango akishusha pumzi na kuhema, asijue nini la kufanya. Je, ingekuwa wewe ungefanya nini katika eneo kama hilo? Lakini pia nyumba ni miliki ya nani?
Muda umefika. Agasti 30, tukutane live kuanzia saa 2 kamili asubuhi ndani ya Kishki TV.